Jua yake takuja kienda moja. Na sisi haya tunaona tukipita, tunaona tukienda mbele. Nilipigiwa simu kule nilikuwa, mama yako amekufa, na ndio ilifanya nirudi ya haraka nije nizike mama. Kwa maana nilijua nikikaa kule mama ataozea moja. Na vile mnamuona na ndalama hapa anakasananga tu. Nyinyi mnajua tu kazi vile imekuwa. Mnajua. Sasa mama kaenda, Wakristo wanaona majaribu, ndio nimekuja ning'ang'ane. Nimeambiwa nimelipa mochari. Nimelipa mochari. Nimeleta nimetumana, nimeleta nguo, chakula nimemwaga nikiwa pahali nilikuwa. Yesu ni mwako. Na walikuwa wanacheka wanasema, na sasa nani atawasaidia? Ona vile kunaenda. Kunaenda ile shetani ndiye anaendesha, si Yesu anaende. Yesu akikuendesha furahia. Shetani kilo zako zimeshinda za shetani. Niliwaambia kilo yako ya Kristo ilishinda ya shetani. Asikutishe, maanake kilo zako ziko mbele. Mungu anachukua na akawekelea kwa kichwa, kanaanguka na mgongo. Saa hii ni imani. Na wakati walikuwa kwa njia, walikuwa wengi, wakapaki wawili. Walipaki tatu. Akapaki Bwana na mama, Bwana na baba na mwana na Roho. Na hao watu na sisi tutajiongeza tuwe hivi. Tuwe na Baba na Mwana na Roho. Mimi narudishia Mungu shukurani kwa yale ananitendea, bila ananitetea, bila ananisimamia, hata wewe atakusimamia. Nilikutana na mtu mwingine akaniambia, mami, wewe ndio Mary Akatsa na yeye. Watoto usicheze, uwe na nini, uwe na nini. Hii ni mwaka ya nyamaza, kila mtu atapitiwa na kiboko. Wakisema acha aseme, lazima majibu itaku. Saa hii hata ukijiinua ukibarikiwa usijiinue. Hilo nilisema mwaka hii Januari tarehe 1 naitwa nyamaza. Itanyamazisha mashule, itanyamazisha watoto. Watoto vijana wataisha kama takataka. Ni mwaka ya furaha. Nitakawaambia kutakuja kikundi maandamano ile Yesu mwenyewe atasimamisha. Nikawaambia na Wafarisayo atakuwa tukipoa tukienda, msiogope. Siku nitatoroka Kenya, mjue kweli hakuna na mkiona nimesimama imara, mjue tumepita. Siku ilikuwa kuwe maandamano Monday, nikawapatia miwa kwa ikawaswaga, ilikuwa nini? Miwa na cabbage. Baadaye mlitokea kwa mvua. Mwingine anasema sasa nanipeleke kwa mvua hiyo ndio nikamwambia nataka ende wanyesee ile kikundi kinakuja kama mvua, mpone mushuhudie. Baadaye mlienda mvua iliwanyesea. Hata mimi nilisimama hapa. Yesu alinyesewa. Ile mawe ni kunyesewa. Ile misumari ni kunyesewa. Na akashinda. Wacha tupite kwa unyevu ya ushindi. Polisi mama yake amekufa. Na ile boma polisi alileleka yatima. Na mama ya polisi ni dada ya Rona. Dada ya Rona nyanya yangu ule amenilea. Nyanya yangu mnasikia? Nyanya yangu akilala njaa alibebanga mzigo na ananiweka kwa mgongo ama ananishika mkono.
Huko. Mama polisi anachota tumaindi korokoro. Nauliza Rona utabeba kwa kitu gani? Rona anamwambia niko na mfuko. Rona ananiambia mtoto wangu, mimi iko na kamisi. Rona hakuwa na kamisi, alikuwa na kitu kinaitwa ufuongo. Nitawaonyesha. Mimi niko na ufuongo. Nyinyi mko na ufuongo? Mimi nilileka na mtu amevaa ufuongo. Anafunga mdomo hii hapa. Anamwambia niwekee kibarafu hapa mimi hapa. Anamwekea. Mama ya polisi anaenda kwa ndizi. Anakata ndizi. Anaenda kwa viazi, anachimba. Mama yake hakuwa anajua nitakuwa nabii. Ndio huyu mimi ndio namzika, anaona kile kilifanya mtoto aachwe yatima asikwange mkono, akifunga viazi, viazi yake imekamilika. Hata wewe ile unafanyia Mungu wa Yerusalemu itakamilika, utakaa maisha na mai. Utakonjekanga tu, naona karibu kufa. Ukikuja hapa nikiongea sauti kapepo kanasema kwenda kapepo umekuleta wapi hapa? Unatembea mwaka ingine. Unatembea mwaka ingine. Ratili zikiongezeka, Mungu hawezi kubali ratili zake zipinduke. Ni on your mark. Mkristo na shetani. Naye Yesu anafurahia kwa maana ni principal wako. Mtoto akiwa kwa shule sharp, principal jina yake ndiye inaendelea. Tunainua Yesu wetu. Amefanya hivyo, amefika Rona mbele yake. Rona akamwambia, ulo lilea ndio huyu. Nimeona matunda yake vile mama yake alisema mami ni faili ya ulimwengu. Paki na faili ya ulimwengu. Watoto wako waandikwe kwa hiyo faili. Polisi akashika kanisa. Kutoka miaka 5 huko. Faili imekamilika. Mama, faili imekamilika. Polisi alifikiria vile tuliendanga kwao. Wewe ungekuwa nyumbani unapanga vile mama atakufa, vile atasikwa. Polisi amekuja kukanyaga msalaba. Na pahali nilikuwa singeweza kutoka, nije nifanye ABCD. Polisi ndio anakanyaga msalaba. Ningepeleka mama yake angekanyaga. Ningekosa kupeleka angekanyaga. Kwa maana ni kitu kimemea ndani yake kinanuka. Wewe unanuka Mungu wa mami na mami. Na watoto nilisema, kwa vile Mungu amekuweka kwa mikono yangu, hata kunyeshe, hata iwe matope, nitaanguka na wewe, nitaamka na wewe. Niko na ndugu yangu kule Rwanda, alitoka Jerusalemu, ako na maduka asikote, hiyo iko hapo, tajiri. Na wakati alifika kwenda dini, aliambiwa auze maduka, anaenda kupewa shamba kubwa, akaonyeshwa na nyumba, akauza kila kitu yote. Kumaliza waliuawa watoto hakuna, hata tutashika kaburi yake. Kwenda ndugu yake yule wa baba mwingine aliambiwa wewe toka hapa, hakubebwa, aliamua kwenda kwa Yesu. Mtu akiamua masomo, huwezi kwenda kumchagulia ingi. Imeisha, atastaki wapi? Shamba ilikuja kuuzwa juzi. Na hiyo ni kazi hata zamani tulikuwa. Farao si alikuwa? Herode si alikuwa? Nebukadneza alikuwa na walifanya kazi. Mungu hakuwakataza. Aibu yao wenyewe na chaguo lao ndio liliwachagua. Sasa na wewe kama uliamua kwenda kwa Mungu wa mami, Mungu wangu atakung'arisha ile una Israeli walikuja wakiimba haleluya. Lakini Yesu wetu ukimmesa pia na kuchange. Shimu ikiwa mbele na funiko kienda. Mawe ikiwa mbele na na wewe kama ulijua mami ni nani, jua hivyo msaada inakuja. Polisi ameng'ang'ana na mkutano, Na mama yake. Mama ameenda na miaka
100 mami.
100. Ile Roma alimwambia huyu mtoto namuacha. Hii miaka ningemaliza duniani. Malizo kilinda huyu mtoto. Nikienda nyumbani yenda ananipigianga kelele mbele anaimba kwaya. Kama mweupe. Miaka ile alikuwa kwa dini yake. Akaangoja vile manyanyanga alimwambia nimebeba faili. Sasa hiyo alikuwa kwa dini gani polisi?
Uko kwa Church of God.
Church of God. Church of God ni Anglican, PCM. Aliacha akasema faili imefika, ndio hii miaka 8 imeanza. Akaambiwa umeacha mama, akatupa vitu vya huyu. Watashangaa. Achelewangi. Hata kamisi vile nimefalisa mako alikuwa ndio huyo. Kakajikunja kana hata tuende wapi? Tule tu mama mnaonanga ndio hicho mmoja amechukuli. Sasa mimi nataka kujua Mjerusalemu ule nimepaki naye nimesimama naye. Walitoka Misri wakiwa kundi kadogo. Polisi achelewangi pahali. Kalikuwa Mago. Mlienda Mago?
Ndio mami.
Kalikuwa ndio kalivalilo kamisi mbele na kikerekere. Mpaka miaka 100. Hata wewe utapitisha hapo. Wanakambia sasa wewe. Polisi ndio mtoto wa kinani. Sasa wewe utafikiria kwa njia kanasema najua kile nilienda. Najua kile nilienda.
Nienda.
Mpaka kamisi yetu ya ushindi ya hii t-shirt umeona vile inatutembea. Mami watu wanachinjwa usiku. Wewe ni wa mwenyewe. Aliringa mpaka saa hii. Diana aliha akamwacha pale. Mwana shetani atakuama. Shetani hama hama wewe. Na shetani hama hama wewe. Mtoto nisikie tu ukaone kwa miaka hii ya mama kabisa ameona. Kanaenda paradiso ameona kamekaa kama katoto kadogo. Na niko nayo. Na ndio nimefika hapo na niona. Nikianza kuomba niona nilikuwa msichana kama Muhindi. Sijawahi lala na mzungu. Siwezi mtongoza makofi ngo nalia mpaka Israeli. Na bado nimesimama hivyo nikuleo fike kule. Oisimike mpaka taka ya mwisho. Mimi watu wanatembea natembeza viwete. Mimi mwenyewe napewa simu mara 10 nimepona kifo. Uoni? Wewe ndio nitashinda na hospitali kwani imani yako nataka nirudishe Misri? Kaa mtoto nakwambia ukweli. Usinirudishe Misri. Alikutembeza ukakuwa ukawacha mengi. Nikiwa nimepeleka mara ya kwanza ya pili. Mtoto wangu sasa achia Mungu wa mami. Kwa maana wakati ulikuja uliwachia Mungu wa mami. Akakulainiza nyumba yako iko sawa. Umechange. Unaheshimika. Nishinde na wewe Misri? Hapana, wa Misri utoke hapa. Mami, Mungu wa mami, ukitaja tu Mungu wa mami anakuona. Njau.
Ndio mami.
Shetani asikutingize vile alitingiza aibu.
Ndio mami.
Wewe ni mmoja Mungu ananiambia unasema mie ni ngukwa.
Asa mami.
Mie ni ngufanya nini?
Asa mami.
Ukumbuka ulikuja kama uko mweusi, nikakwambia ulisurura, ukafanya hii na hii.
Kabisa mami. Ndio mami. Ndio mami.
Unajua sasa mpaka shetani akutingize, aone utarudi.
Ndio mami. Ndio mami.
Na ukisimama useme Mungu wa mami nenda umile kou.
Ndio Amen mami.
Hapa sitamu. Na yeye nana anampeleka hospitali, umeshapelekwa, umeshapona. Ni nini unahitaji? Usisumbue mimi nirudi Misri. Aliwaponya. Vipofu hakurudi kufunika macho. Walikuwa history.
Wewe ukiona mimi nimepeleka hospitali poni, ujue imepaki wewe na Mungu uko kinyume, utupu. Mungu akurudie. Ufikirie pale ulitoko kiangu. Sauli dawa Mungu analetanga kila kitu. Namaliza, nataka nifunge. Unaona hapa nikibadilisha? Nyinyi ni wangu. Asio wangu wewe enda, acha kunisumbua. Shuka gari. Iendelee. Ni mwaka ya Kristo wale wamesimama imara kupewa ukweli, wawe kielelezo kama wale kina Daudi tunasoma. Na ni mwaka ya kurudi nyuma kuaibika. Na pikipiki. Siku hiyo ya mvua akasema mvua ino ni nene, mvua ino ni nene. Nikamwambia baba, nataka kutoa kwa kifo. Hii mvua inyeshe wewe, wale watasema tutembee ukuje huku. Ametoka kwa machuma ama hapana? Ametoka kwa wheelchair ama hapana? Mimi utashinda ukiniangalia nakosa kuangalia Mungu. Mungu atakuchukua usiku kama unaangalia, angalia Mungu wa mami na mami. Ndio huyu ametembea. Vijana wakasema na unasema naombanga. Mbona atembei? Mbona aje? Nikamwambia atatembea. Natumananga mtoto wangu anakuja, nampa chakula, nampa pesa, namwambia niko na kazi nyingi. Nachukua gari namweka naenda. Nikamwambia utanikujia bila wheelchair. Ndio huyu amekuja. Wewe imani yako kama imani yako kama kufa, wachana na mimi, utaniharibu roho. Huyu mgongo ikavunjika tena ile mgongo. Nikamwambia ulikuwa kwa msafara ya Yesu, lazima utatembea ndani ya kitambulisho. Mtu aisitoa wewe ndani ya kitambulisho. Kitambulisho ni Roho Mtakatifu amenikujia. Kama ulikuja kuja, kama uliwasi wewe wasi, msaada inakuja. Msaada inakuja. Na kila mtu amepanga la tarada yake. Nashukuru kukuona, inua mikono. Asante Yesu kunirudishia mtoto. Walisema majini yangu imemwangusha sijui nini, nikasema Yesu nitawaonyesha bado niko na utukufu wake. Atatembea waone. Ametembea. Wale roho zao zimerudi nyuma, atitembei tembeza kwa ukweli. Tusaidie Yesu akuturudisha nyuma vitu wa. Sisi tuli hapa tuko na wewe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Nikamwambia chakula hii, mikono yangu chochote nakupa kimebarikiwa. Manake hata yeye aliwabariki na hiyo vitu. Haijaenda. We namuitanga Kaireti. Kaireti anatembea. Bibi yake akamwambia siku utatembea kwa hii nyumba, nitajua huyo mama bado ako na kipawa. Akamuona anatoka kazini, michupa amewacha huko. Akasema enda kieo. Naogopa kwenda huko kupigwa, ndio naogopa. Ako na kipawa. Vijana wamesema ako na kipawa. Sasa wewe ndio unaregea, unataka kuniharibu jina. Wewe ni mtoto wa utukufu wa Bwana. Wakurudi nyuma wacha warudi wale walikuwa wakurudi nyuma. Wewe kusaliwa, acha tushike msalaba tuwe twende. Nataka muwe wabunge wa Roho Mtakatifu. Na shukurani yangu mbele ya Mwenyezi Mungu sitaki hiyo ya ujinga kama ile. Nataka shukurani ya kufurahisha Mungu ainuke. Wengine nao wapo. Hakuna Mjerusalemu anapigwanga na nguo ya Yerusalemu. Hakuna. Si unasikia mshirika ni wapi? Umemuona wapi? Wewe enga enga. Ndege mbili haipati. Ndio hiyo amekuja. Halafu amekuja. Yesu alikutoa. Ukishafika kipimo kilipimwa, kitayapima matendo yako wewe. Mungu Ile sisi wetu huyu atakuwa na mama. Tufungue simu tuombe Mungu. Watu wanafunguanga ile nini yangu YouTube. Wakasema wacha tuangalie kwa watu wale wameamini kuliko mami wetu. Wakafungua mganga, anapiga mtu ameenda kutibiwa. Mganga analima. Wache Yesu. Waganga sasa ni shetani wanaua watu. Kumbe wewe ni mzuri. Mami na wale mami anajua. Sasa walishindanga tu huyu mami, huyu mami namba 1. Mpaka wakafikia huyu mganga. Yes. Ile ni hii. You know what you will do, Kawino? Patia yeye. Plastic na Yesu peke yake. Mumeona? Yesu peke yake ndiye aliye. Haleluya. Saidia mimi kucheka. Umeenda kwa mganga uwe jirani atoangi. We. Nuona nuolile. Hatile hakuthie. Ni Jerusalem na Ngai. Kwa waganga wamechoka. Akona sita na akona ukimwi alilala na wao. Kwa waombaji wamechoka. Mganga atanichukua. Nataka kwenda na ufunguo. Mganga akabaliana vile mganga anapiga mtu. Na anapiga singo bado. Naenda cheko natoka wai. Iliisha. Nilikuwa nimemalizia branch. Nikaona nikawa pakisia branch. Vile mliomba nikaona wacha niwamalizie, nimalize pande hii. Nipandishie kazi, malize pande hii nijue nimemalizana.
Na roho yangu nitapumzika na furaha. Yesu ananipenda mimi, aliniokoa aliponivika msalabani, alilipa deni langu mimi sasa, nataka kukutumikia. Na mimi nikienda mbinguni nitapumzika kwa furaha. Haleluya! Watoto mafuta Yesu aliwapaka mpaka Herode akashindwa kuzima ile mafuta, Yesu akapaliwa. Kufufuka akafufuka. Mafuta hatukunywa sioni ukitoa shukurani. Mtoto wa Atukunya aliandikwa kazi. Aliibia kampuni, alikuwa ameambiwa ameibia kampuni kubwa. Atukunya alikuja hapa. Nilipatia huyu mtoto simama. Hii tisa ziliwaambia mwaka inasema nyamaza, na sisi hii tisa tunaitwa nyamaza nimepita. Hii inaitwa namna gani? Nyamaza nimepita. Inasema nyamaza wewe, usipite katikati utamezwa wewe. Na hii naye inasema nyamaza nimepita, siwezi mezwa, niko na Mungu wa Nilivalisha mtoto hii kitambaa na hii kofia na hii t-shirt. Mtoto ametoka rumande, ameisha, anangoja kwenda kunyonga. Nikampa mafuta ile juu. Mtoto alienda sukuli, nikamwambia upake hii kidogo. Mtoto ametolewa rumandi, atuku naenda paka Yerusalemu ni wachawi, si wachawi wa dawa, wanaenda na kitabu. Yesu alipakwa mafuta ikamzuia Goliath akiwa hai. Daudi alipakwa mafuta akaua Goliath akarudi akiwa hai. Kwa nini hutaki mafuta ya utukufu? Unataka ile ya mashetani? Yetu si ya Ameletwa amekaishwa kwa ubao. Na ni mtu tajiri. Damu ya matajiri ya serikali ya matajiri. Kuona tu atuku na kofia na t-shirt. Akaja akakuuliza aje.
Bwana sio watoto wa mami. Maadui wa mami washindwe. Maadui wa mami wakufe. Hakika tulitumia huu utaratibu ambao mnasikia mami akisema,
Lakini baba kidogo.
na tulikuwa tumevaa uniform ile hii t-shirt. Na huyo mtu alipokuja alikuwa hapatikani kila siku ya koti ikifika hapatikani.
Nataka mtoto afikie jela.
Tunakuja wanasoma, inaonekana hayupo, anauliza, anaomba ruhusa kwamba atakuja. Kwa hivyo alikuja, kaona tumeshaini hivyo, wasiwasi kamuingia, akawa anaangalia huku na huku,
Mtu akamuita nyuma. Mtu alimshika hivi nguo ona. Akaenda na mgongo akamuita ita mama. Sina nani? Kuna na hii watu wa hii kofia. Kama pana saredi leo mochari yako imefika. Mtu akakuja. Akasema angalia tu vile yule mama amewaleta. Angalia tu vile wako. Akaenda. Akasema aje?
akaenda sasa, wakasimama kwa ubao. Bwana sio watoto wa mami. Vile mnajua vile koti inakuanga mmoja huku mwingine huku. Akashika Biblia akahapa kwamba anaenda kusema ukweli vile mambo ilivyokuwa tangu mwanzo. Akasema kwamba na hapa kwamba yale naenda kusema mbele ya koti ni ukweli na ukweli mtupu. Mungu mnisaidie. Sasa hapo nasi pia tukawa na wasiwasi, tukajua sasa ndio mambo inaanza sasa, hapo ndio msalaba mzito.
Na walishikwa wote wawili wamei na huyu na mtoto pamoja.
Tumeiba. Zilikuwa vitu za zaidi
Sasa walikuwa wananyewe wanaenda kunyongwa na mtoto pamoja.
pamoja. Zilikuwa ni vitu za zaidi ya milioni 1. Kwa hivyo alipomaliza kusema hivyo, sisi wasiwasi umetuingia, tunasubiri sasa aanze kutamka ama kusema vile kesi.
Kwanza alikuja akamwambia tuchukue hii kesi, tuseme hakuna. Atuku akaniambia, nikamwambia usijituro, huyo mtu atakufunga. Mwambie vile ilikuwa ni mbele ni mbele, miaka ni miaka. Akaenda kaambiwa uwe. Ukiona amekwambia hataki msameane, wacha kesi endelee, yule mama atafanyia maovu. Wewe ndio sareni.
So watoto wa mami, ni muujiza mkubwa ambao ulifanyika. Baada ya kumaliza kusema hivyo, alisema kwamba mimi nimeamua mimi mwenyewe kwamba hii kesi siendelee nayo. Hata tukashangaa.
Sasa siendelee nayo.
Ya,
Hiyo watu wa mama huyu wako huru mpaka kule wataenda. Sasa na wawachiliwe warudi nyumbani.
jaji akasema kwamba,
Jaji akamuuliza. Jaji akasema,
jaji akauliza, hebu rudia sijasikia. Akasema kwamba nimeamua kwamba sitaendelea na kesi na withdraw. Kwa hivyo prosecutor akasimama akamuuliza, unajua kwamba huu uamuzi unaofanya umelazimishwa na mtu ama ni kwa hiari yako? Akasema nimeamua kutoka kwa moyo wangu kwamba sitaendelea na kesi.
akaulizwa kichwa yako ni mzuri ama nakuanga wazimu?
Ya, akaulizwa hivyo. Na akaulizwa kwamba na unajua kwamba mtu akisha withdraw kesi hawezi kuja tena kushtaki mara ya pili.
Na mtoto amekaa rumandi miezi 6.
Akasema kwamba haya yote ninajua. Basi nasi
Mtoto akakaa chini, jaji akamwambia mtoto wa mwenyewe Mungu wenu amewapigania, endeni nyumbani, si uloko mtu ameenda na bado wanatupaa pale.
tulibakia hapo, maana hatukuamini. Baada ya yeye kuitishwa kopi ya kitambulisho, wakamaliza wakacancel kila kitu. Yeye alitoka na bibi yake na sisi tukabakia, maana hatukuamini kile kinachofanyika, ilikuwa ni muujiza.
Kumbe
Tulibakia pale tukifikiri labda kuna jambo lingine.
wakauliza jaji,
Tukaenda kuuliza jaji, labda kuna jambo lingine ama tunaweza enda. Akasema mnasubiri nini? Tukawa tumeachilia, tumefunguliwa.
wakawaambia mama yenu ni hatari, amempigania. Akawauliza anatoanga wapi hizi uniform?
Yeah.
Hizi si uniform, hizi ni sumu. Ni sumu. Walitoka.
Kwa hivyo tulitoka kwa ushindi. Shukuru Mungu wa mami, Mungu wa mami aendelee.
Polisi yule alikuwa ameharibisha hii mtoto na baba yake, akiwatupia vitu nje, akiwafunga pingo. Akaja Vile naona vile tutakatiwa kusikika, Yesu amekutoa kwa viboko. Akasema nitalete pesa, akaambiwa kwenda lete vitambulisho. Maneno imeisha. Melita kakauka mdomo akapaki pale. Vitambulisho vikakuja. Lakini simu ilikakuja, ilikuwa ni familia. Msicheze. Hii ndio mwaka ya niliombeni wokovu. Hii majaribu yanipita yote ni digrii zile tumepata. Na nyinyi ile mtashinda yote ni ile tunasikiza tumepata, lakini kilos tumeshinda shetani. Mtoto nilikuambia. Nitakwambia na kumaanisha na kumaanisha wewe kutoka kwa kitambaa mpaka kofia. Hiyo ni damu ya Yesu. Waliachiliwa. Alikuwa amefungwa maisha. Mganga mwingine hakuna ule anashinda wa mamia. Bado ilikuwa mimi ndio nilikutoa na miguu wangu. Mganga hakukutoa hata hakujui. Pata njia hilo lionyeshwa na taa ile likuwakia. Mimi nitakuwa hai because of Jesus. Yale nawatendea Mungu hawezi kubali. Mungu hawezi kubali mnijibu na sanduku. Manake alinitadikia mema niwapatie. Popote Yesu alienda alitenda mema. Patia yeye aenda nunue sukari. Tutapeana pesa yake. Fikiria kule Mungu amamia hata kama ni mjinga sura kidogo. Kama hutaki mamia heshimu Mungu wake. Na ukirudi tu kinyume na mimi ni ultimate. Sasa utafanyia kule usinizunguke pale. Chukua. Chukua. Asante. Wale watatu watajitoa tuende. Mapepo itaibika tu hivi karibu nini miaka ya kuaibisha na siku ya kuaibisha. Saa ubaki. Ane, wachana na mimi. Nikupe nini? Yote ni mali yako. Haleluya. Nikimaliza tuonane paradiso. Haleluya. Nikimaliza kazi yako tutaonana Yerusalemu yetu. Tuonane. Kabila nitawacha, umalaya nitawacha. Tuonane.
Watoto wa mami nilikuta kwa njia katikati kwa daraja hivi. Mtu akatokea tu kando namna hii, shop kuniweka barabara. Ikawa mimi nijikuta nimegonga ule mtu na mwenyewe nimeumia. Chuma inagonga hapa ya mavuli. Mami kujikuta kwa barabara. Nikajipata sina damu. Nilikuwa watu hospitali.
Hii kofia ndio ilimuokoa na mafuta. Wakasema huyu mtoto wa mami wa kwa badala ya apigwe, yeye ndiye alikanyaga.
Ndio mama.
Ni wateja wakawa wengi wakasema watoto wa mami wakavake ya pesa. Akasimamiwa kabebwa, akapelekwa akakani, na angeweza kupelekwa akakani. Ndio huyu namuona naye kofia na mafuta hiyo. Hivyo walikuwa wanataka kumchoma. Unajua hata mchoma tisa tii na kofia na mafuta kwa mfuko hawachani.
Kweli kabisa mama.
Akakani ndiye alijikuta na hana pesa. Wale watu wakaiweka vitambulisho vyake, amepona, ndio huyu amemhudumia.
Asante
Haya, tuamue, kwa maana niliamua mwenyewe, niliamua.
Kukukinga ilo mwenene ama. Weka. Mwaka yako ni ya kukaa, ya kukuja ni ya kukaa. Mimi ni ya kwenda Saudi, nataka nimuone uso kwa uso, sijui atanichukua leo ama ni kesho. Tengenezi masaa. Mimi kama kuku nitakufa tu hivi nikane tachini. Kaa. Tena nitakuongezea kukaa. Nitengenezee hii sasa. Nisilale leo. Wale mmesafiri, Mungu atafanya tunapita. Wale mlikataa tisa mkaleta ile nimeona. Na mmekosa. Kama Yesu ameleta kitu hata kama una pesa. Vaa, Mungu atafanya. Haya, wale mlichukua mlete. Wale mlikopa tafadhali. Msiniandikishe mimi hiyo nirudi na vilapo yote na vitu. Wale Sauli, mimi najua hata uende wapi utapata mama kama mama. Nimechoka kulea watu wa mzigo. Watafanya kanisa ya Mungu ipigwe risasi. Watafanya kanisa ya Mungu isumbuliwe. Hawa watu wametoa watoto wa Yerusalemu wote wametoa nje wamepeleka kwa Ezekiel. Ni wache wakae hapo? Hapana, waende. Waende waundeko kanisa ingine. Hii ni ya Mungu. Jerusalem Church of Christ is Church of God. Ni ya Mungu. Mama Ananisi nikwambia najua kazi. Haya, tembea watu waone pinga. Pinga kama sauti. Kanisa umekuja. Mnasikia wale mkujiandikisha msiende. Sitaki safari ya marafiki. Sitaki safari ya madoadoa. Utapata utaenda. Usijikose. Wakiburi ya tori. Wakiburi ya topinde. Wakiburi ya topinde. Neno laenda. Haleluya. Mimi watoto wangu nimewalea na roho. Ni nani anasema ati ni wa kwangu ndio natoshana? Kule mlikuwa kulikuwa kwangu. Mimi usiniletee hiyo hapa. Na nitadili na wale wanataka kwa nene neno. Na wale wamebaki baba nao utawafikiria siku ile watafikiria. Sisi wote mkononi mwako. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti.